Baba, huyu ndio binti ambaye nataka kumchumbia. Ndio atakuwa mamtu.
Unaweza kurudia nikahakikisha ukisemacho.
Huyu anaitwa Chiku, ni mamtu wangu mimi, ndio nataka kumchumbia. Nifanye mazingira ile nimuoe.
Chiku.
Baba, shikamo.
Marahaba, wazazi wako wanajua uchumba wako?
Bado ndo tulianzia hapa ili wiki ijayo tuende na nyumbani.
Wazazi wako wote wapo?
Ndio.
Wapigie.
Niwapigie?
Huna simu?
Ninayo.
Sasa mbona unarudia nachokisema? Piga upande wa pili niongee nao.
Mzee, wataka kufanya nini?
Wakati natangulia duniani haukuniuliza na wewe duniani kufanya nini? Nisinge wewe ungekuwepo wewe. Mimi ndo mzazi wako, tulia tukuonyeshe ndoa inavyoenda. Sasa unakuja juujuu kama breki za ndege. Inatakiwa tujuane upande zote mbili siku moja.
Halo. Halo mama, shikamo. Marahaba za huko. Salama tu mama, leo nimekuja nyumbani kwa mwanaume wangu ili tuongelee uchumba. Unaolewa? He, makubwa. Machiku. Njoo huko usikie mapya, mwanao kweti anaolewa.
Chiku gani anaolewa? Chiku wangu. Yaani Chiku mwanangu, yuko hewani?
He. Ndio.
Mbona makubwa? Halo.
Shikamo baba.
Marahaba. Eti unaolewa?
Ndio.
Huyo mwanaume wako ana kazi gani? Asijakaa hata hajui kuandika jina lake. Habari, habari baba Chiku. Unaongea na baba wa mchumbiaji. Habari, eti mwanao anafanya kazi gani? Anakula mpepe na kuchezea shingo za watu kwenye silent area. Yaani ni daktari. Ndio wa kurudisha maendeleo ya watu nyuma. Mganga. Ndio, wa vitu vya watu. Kwanza naomba niulize kabla sijaanza kuambia kazi ya mwanangu. Mbona mmetahamaki sana kusikia mwanenu anataka kuolewa? Ndio maana tunataka kumjua kwanza mwanaume. Anayefaa kumjua ni mke wake. Nyie mnafaa kumjua au kumfahamu? Kama kumfahamu mmeshaambiwa anaitwa Sele. Vya kumjua zaidi ni mke wake, anafaa kamjulie ndani.
Bachiku, hebu naomba niongee mimi. Naomba. Halo. No, mzazi wa upande wa mwanaume naomba niongee. Mwanangu ameshaolewa mara 4. Wanaume walikuwa wanampiga tu yeye asikii, anapata wanaume wa ovyo ovyo. Ehe, maana ndio maana tumeuliza kwa sababu hii ndoa ya 4 nyingine hii tunaona kama itakuja kutudhalilisha.
Na sababu ya kumpiga ilikuwa ni nini? Maana huwezi kumpiga mtu bila kosa.
Mimi hata sijui matatizo yao wenyewe. Ndio maana nikawa najiuliza hii ndoa nyingine ipi achoki kuolewa?
Sasa kama alikuwa anaolewa na matatizo, hapa anaenda kuolewa na tetemeko. Mwanangu hana kazi, anakula kuchungulia mfuko wangu. Ukiona kaja na kuku ujue kuna jirani kapunguziwa mfuko bila kujua. Kwenye harusi yake watakaohudhuria ni ndugu nyie upande wenu na rafiki zake wavuta shisha za kienyeji. Yaani kiufupi utaona majirani wala majirani. Ndugu zenu wataibiwa simu siku ya shughuli, vigelegele vitageuka kelele za misaada. Vyombo vya habari vitaandika bwana harusi aibia waalikwa.
Baba,
Zao wako akuite baba, huna mayai. Sijamaliza waniingilia nini? Tunaongea wazazi, unaingiza balehe yako. Wajifanya umevurugwa eti. Wewe unasikia kabisa tu upande wa ukeni, wa ukikeni. Wamesikia tu mtoto wao anataka kuolewa. Wameshtuka. Anapigwa kama bendi za Kigoma cha Uruguay. Haijulikani shida nini kwa muonekano tu wa macho. Kama sio afisa udangaji, huyu ni afisa ukahaba. We kila mwanaume anakupiga ndoa 4 kama wacheza marejesho ya wanaume kila mwaka wachukua mpya. Na sasa ninavyokujua, adabu yako huna wewe. Adabu unao kwa aliyekukema na aliyekutungisha tu, wengine unaona kama kalio yako. Haya haikuchiti. Si utamkanda kama ngano ya maandazi. Kwako atahama siku mbili ataondoka huyu. Haya, mimi nani ya muda kwenda mahakamani wazazi wenzangu? Mwanangu ni mwizi, anavuta bangi kama jiko la kuni. Hana kazi. Ehe, ndoa kwangu hakuna, labda kwenu upande wa pili.
Na sisi huku ndoa hakuna.
Mwana jambazi. Wewe mzee mwenzangu, shika adabu yako. Tangu nianze kuongea umesikia naongea nataja jambazi. Wako kahaba mlalo, masikio katoboa matundu 28, asikia mpaka lugha za wadudu. Ukimwangalia tu kwa nje unaona kabisa gono limenyooka, mstatili kabisa. Kafungasha ndoa 4, hata akifika mbinguni hana pa kuchomewa huyu. Watamchomea nje ya motoni peke yake mpaka aseme hiyo kauli ya ndoa 4 kwa mwanamke kaisomea kitabu gani? Amekata. Waza asalamu alaikum, siku nyingine akisikia ndoa yako atakuponda mawe.
Yaani mambo mengine kudhalilishana tu.
Chiku.
Niache mwe babako.
Ndo kashanioa mke mkubwa, niko hapa. Alafu bwanangu aliniletee wewe sindano ya mkono. Mwili kama umetapikwa na chatu, mifupa haifanyi kazi. Kwenda. Niachie mume. Na wewe naye mimi nazalilika, wewe umekalisha kengele hapo.
Sasa mzee ndo nini?
We Sele. Wewe. We nyoko we, mbwa mwitu wewe. Mbwa mwitu kiwete.
Na hicho kisoo kama mkasi. Wewe mbwa sikupendi wewe, ungekuwa usio mwanangu wewe ningekuwa nishaukausha nishakuweka nje kama pambo la nyumba. Au nikuchome nikukaushe nikulie na ugali.
Nikaushe nile hata leo.
Kwa nyama gani ya kueleweka? Nyama imejaa bangi, taifa saa ngapi? Shenzi, ndoa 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 ya nyoko.